Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu wa Mungu mpendwao sana, ni matumaini yangu ya kuwa Bwana ni mwema katika maisha yenu ya kila siku na anaendelea kuwatia nguvu kwa huduma aliyowaitia, hasa wakati huu wa toba ya matengenezo kwa taifa, toba ya matengenezo kwa kanisa, wakati huu ambao Mungu anataka Watanzania na ulimwengu mzima waliokubali kila mahali walie kilio cha kulingana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba niachilie maelekezo hapa na matangazo machache. Kumbuka kwamba leo ni tarehe 29, siku ambayo ilitarajiwa na watu wengi kwamba tutakuwa na kongamano la maombi ya toba, toba ya kitaifa. Lakini badala yake Mungu ameigairi hiyo tarehe kwa sababu wanadamu hawakuwa tayari kufanya toba ya matengenezo na kupiga kelele na kilio cha toba kwa taifa, maana yake kufanya hilo kongamano la kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba mnisikize kwa umakini mnaonipata kupitia magrupu mbalimbali ya WhatsApp, grupu letu la toba ya kitaifa, kamati ya maandalizi ya mkoa wa Dar es Salaam, grupu letu ya la maombi katika mkoa wa Arusha, timu yetu ya maombi na grupu la maombi katika mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Katavi, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Lindi, mkoa wa Iringa, mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga. Haya ndiyo maeneo ambapo timu zetu za wanamaombi waliko, na maeneo mengine machache bado kuna watu wachache zaidi. Haya niliyoyataja ndiyo mikoa iliyo hai na wanamaombi wako katika hiyo mikoa pamoja na magrupu yetu ya wanamaombi. Lakini pia mnaotupata kupitia Tengwa TV kwenye YouTube channel yetu ya Tengwa TV, mmekuwa mkitufuatilia na mmekuwa mkifuatilia ratiba ya kongamano la maombi ya toba ambalo mara ya kwanza tulitaraji kongamano hili lingeweza kufanyika katika uwanja wa Uhuru. Uwanja wa Uhuru. Lakini baadaye tulipoona kumekuwa na shida ya kupata huo uwanja, tukaenda uwanja wa Kawe na tukaweka mipango sawasawa katika huo uwanja wa Kawe. Lakini ghafla tukiwa katika maandalizi haya, mwitikio wa watu ukawa ni mdogo sana. Mwitikio wa watu katika kufanya ile kongamano liweze kuandaliwa ukawa ni mdogo. Bwana akaniuliza maswali nilipokuwa nikiona bajeti iliyoko na mifumo ya watu waliojiwekea na namna ya ukusanyaji wa sadaka kwenye kamati ulivyokuwa. Mungu akaniuliza, kwani mna biashara gani kwa ajili ya toba ya kitaifa? Kuna biashara gani kati ya Mungu na mtu kwenye toba? Kama mnakumbuka, nimekuwa nikizunguka media mbalimbali. Nilikuwa na waandishi wa habari katika mkoa wa Dar es Salaam, nikaenda kwenye vituo vingi vya television huko mliko niona kwenye vituo vya Clouds TV, tumekuwa na Channel 10 TV, tumekuwa na Millard Ayo TV, tumekuwa na Madora TV, tumekuwa na TV za mtandaoni mbalimbali, tumekuwa na EA TV, tumekuwa na East Africa TV, tumekuwa na Promova TV, tumekuwa huyu alisimama mtumishi wa Mungu Malendeja, tumekuwa na Wasafi TV, nimekuwa Global TV. Kote huko Mungu aliniambia niende kwa ajili ya kusema ujumbe huu na kuelekeza. Sasa nilipokuwa mara ya mwisho kwenye Clouds TV nikawaambia kwa wale mlio tayari kwenda kulia hata bila mahema wala kuweka viti, kwani toba ya kitaifa ni kulia tu. Lakini watu hawakusikia, wala watu nilitoweka namba zangu za simu, watu walio katika mkoa wa Dar es Salaam waweze kujitokeza hii tuweze kulia kilio cha toba. Na Mungu kumbuka, aliniambia mambo matatu kwamba nini kifanyike. Wale mnaokumbuka, Mungu alinisemesha mambo matatu ya kufanya ikiwa mnataka Mungu aisamee nchi yetu na taifa letu. Dhambi zimeongezeka, ushoga, dhambi za wachungaji wameliacha neno, wamejenga madhabahu za mashetani, maaskofu, manabii na mitume wamemwacha Mungu, wamezitegemea madhabahu za uchawi. Kwa hiyo Mungu amekasirika. Hata wana maombi wamenyamaza, nchi imevamiwa kiroho, vitu vinaingizwa tu katika nchi na katika taifa, wana maombi wako wamenyamaza. Kumbuka wana maombi ndio walinzi. Kwa hiyo nikasema mambo matatu nini kifanyike ili kuzuia ghadhabu ya Mungu. Nikasema jambo la kwanza ni kupiga kelele nchi nzima ili kuvunja madhabahu, kupiga kelele, kuzipigia kelele nchi ili misingi ya madhabahu ipate kuvunjika, ili madhabahu zipate kuanguka. Kama mnakumbuka nilisema namna hiyo. Jambo la pili nikasema ni kusimama mahali palipobomoka na kufanya toba ya matengenezo, ile Ezekiel sura ya 22 mstari wa 30 kuanzia mstari wa 23 mpaka 30, kufanya toba ya matengenezo. Lakini sambamba na hapo ni jambo la tatu ni kulia kilio cha kulingana. Kumbuka kilio cha kulingana. Nikasema sio wengine wanalia, wengine wanakula bata, wengine wanalia, wengine wako kwenye starehe zao. Kwa hiyo Mungu akanambia ni kilio kilingane. Kwa hiyo Mungu akanambia pita kila media, pita kila mkoa, pita kila wilaya mpaka kilio kilingane. Kwa hiyo nilipozunguka mkoa wa Dar es Salaam, maeneo ya Kinondoni, Temeke, Kigamboni, wilaya ya Ubungo, kazunguka maeneo mengi, na kwa vyombo vya habari nimezunguka nikiwa na timu yangu nikipiga kelele. Wengi mmejitokeza, na nikawaambia kama Dar es Salaam imeitika basi andaeni kongamano la maombi ya toba. Sio mimi niandae, andaeni ninyi. Kwa hiyo kumbuka, mimi ni mjumbe wa Injili ya siku za mwisho pamoja na huduma ya uamsho na matengenezo ya kanisa. Lakini Mungu alipoleta ujumbe huu wa ulimwengu mzima na nchi zitakazopitia mateso na mapigo kwa sababu ya uovu uliokithiri, hasa katika nchi mbalimbali ambapo uovu umezidi, alafu huo uovu wakauuza katika nchi ya Tanzania, mpaka leo unaona taifa linaangamia. Sasa sera ya ushoga inaenezwa kila taifa. Maana yake kumbuka, Mungu alichoma Sodoma na Gomora kwa tabia hizi za uasherati na uzinzi pamoja na ulawiti, kuingiliana kwa wanaume kwa wanaume ni dhambi mbaya sana ambayo kila mahali wanadamu walipofikia hatua hii Mungu aliangamiza. Na sasa Mungu ameahidi kuangamiza kwa sababu ya mambo mabaya yanayofanyika. Watoto wadogo wanabakwa, watoto wa kiume wanabakwa na walimu wao, ushoga umeenezwa tena unaingizwa kwa nguvu kisiasa na kitaratibu za kimaongozi kwenye madini huko kwenye madhehebu wanalazimisha kuingiza vitu vya ajabu. Kwa hiyo Mungu anakasirika. Maaskofu walio na dhamana juu ya watu wanashawishiwa, wanapewa fedha nyingi, halafu wanaingiziwa, watoto wanapelekwa masomoni, unajua wanapelekwa masomoni, kumbe wanakwenda kuingiziwa elimu nyingine. Kwa hiyo ni vitu vya ajabu vinavyoendelea ambavyo Mungu akikufunulia huwezi kutamani hata kula chakula. Ndipo nikasema sasa, ikiwa Dar es Salaam imeitika na tukatengeneza grupu la maombi la kitaifa ambao tukaliita grupu la toba kwa taifa la Tanzania, na tukawa humu ndani kwenye magrupu ya toba kwenye YouTube channel yetu tukaweka maelekezo watu waendelee kujitoa sadaka zao. Lakini sambamba na hapo wengine wakawa wanasapoti huduma ya mikoani, ambapo nimekuwa nikienda kwenye kuvunja madhabahu za mashetani za kila mkoa na kila wilaya, tukitembea mapolini, mapangoni, kila mahali ambapo Mungu alikuwa akituelekeza. Na kweli nimeona watu wakijitoa na tukaenda, tumekwenda na bado tunaendelea na safari. Lakini imetulazimu sasa kurudi mkoa wa Dar es Salaam hapa, na tumekuwa na kikao na wanakamati wa mkoa wa Dar es Salaam tukiangalia maendeleo ya maandalizi ya kongamano. Tulipokaa kwenye kamati hiyo na baadhi ya wanatimu na baadhi ya wanamaombi, kila mtu jicho lake lilikuwa wazi kabisa. Tumekuwa na kikao kuanzia jana jioni Imetupelekea tarehe 28 hiyo tumekaa kikao, tumechelewa. Ilikuwa tukae mapema, lakini kwa sababu tulikuwa na ziara za mikoa na nikategemea kwamba watu wataendelea kujitoa kwa ukubwa ili kufanikisha kongamano, lakini mpaka tunakaa kikao siku ya jana tukiwa tumechelewa, hapakuwa na maandalizi yoyote ya hilo kongamano kwa sababu kila kitu kimechelewa. Kila kitu kimechelewa. Ni magrupu mbalimbali yaliyokuwepo ambayo yalikuwa yanafanya maandalizi na wanakamati mbalimbali wamekuja kustuka hata kuanza kutoa michango yao ndani ya tarehe 22, 23 za mwezi wa 4, na kongamano ni tarehe 29. Kwa hiyo utaona matangazo yalikuwa hayajafanyika, kiwanja hakijalipiwa, hatujapata chochote na barua haijaandikwa. Kwa hiyo tukajikuta kila kitu kimekwama. Kumbuka hili sio kongamano la semina la mafundisho. Ni kongamano la maombi ya toba ya kitaifa. Sasa kuna maandalizi ya kuandaa semina, kongamano ya semina au mkutano wa Injili, na kuna maandalizi ya kuandaa toba ya kitaifa. Toba ya kitaifa haiwezi kuwa na watu 10 tu alafu ikaitwa toba ya kitaifa. Haiwezi kuwa na watu 100 tu alafu ikaitwa toba ya kitaifa ya mkoa wa Dar es Salaam. Haiwezekani. Mkumbuka katika yale mambo matatu Mungu aliyonielekeza, kilio kilingane, kilio kilingane. Sasa ni lazima nikasema hivi, ni lazima Mungu aone asilimia ya kiwango. Anaangalia Dar es Salaam ina wakazi, ina watu wangapi, ina wananchi wangapi, mkoa wa Dar es Salaam una watu wangapi, taifa lina watu wangapi. Je, imefika nusu au imefika robo tatu? Mungu anaangalia. Mungu akaniambia, endapo hamtalia kilio cha kulingana napiga. Ndivyo Bwana alichoniambia. Kama tusipojitokeza kwa wingi, Mungu amesema anapiga. Sasa angalia, waliojitokeza wengi ni wanyonge ambao hata vipato vyao ni vichache, na ndivyo Yesu akasema, nimechagua vitu vinyonge vya dunia hii ili kuviaibisha wenye nguvu. Walioitikia wengi ni wanyonge na ni wanyenyekevu, ni wadogo wachache, hata uchumi wao ni mdogo. Alafu angalia, wanaomiliki viwanja ni watu wakubwa. Wengine wako serikalini, ni watu wazito. Hata serikali haijasema basi tunatoa kiwanja bure, haijafanya hata hivyo. Na lazima tufate maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo tulipokaa kwenye kikao siku ya jana, wengine wakawa wanajaribu kuonyesha kwamba ni heri tutafute hata kiwanja kingine tu hata nje ya mji tukalie huko. Nikawaambia tufuate maelekezo ya Bwana. Bwana alituelekeza nini? Kumbuka mfalme wa Ninawi, wakati Yona anaingia kupiga kelele juu ya Ninawi, mfalme wa Ninawi ndiye aliyeinuka. Sasa ikiwa mfalme hajainuka, ikiwa mawaziri hawajainuka, ikiwa wabunge hawajainuka, ikiwa wa maaskofu wamefunga makanisa yao, wamejifungia kabisa, unategemea nini? Umoja wa makanisa umejifungia. Kwa hiyo maana yake ujue kwamba kuna kampeni ya kugomesha watu. Tunaitisha kongamano la maombi ya toba, alafu mnajikuta mko wana grupu wenyewe ndio mko pale watu 50, watu 100. Hicho sio kilio cha taifa. Hiyo sio toba ya taifa. Sio toba ya taifa. Bado kilio hakijalingana. Maana yake lazima nchi izizime. Lazima vipeperushi vigawiwe mkoa mzima. Lazima gari la matangazo lipite kusema kongamano la maombi ya toba ya kitaifa lipite katika mkoa wa Dar es Salaam wote na viunga vyake na mitaa yake na wilaya zake zote na kila maeneo, vichochoroni ipite, kila mtu ajue. Ndipo Mungu atakapoachilia hukumu. Kwa hiyo lazima kila sehemu pawe na taarifa kwamba kuna toba ya kitaifa katika mkoa wa Dar es Salaam. Wale mnaokumbuka wakati wa corona, rais wa nchi ndiye aliyeitisha maombi ya siku 3. Ndio Mungu anataka wakati huu, mpaka tutakapofikia namna hiyo, mpaka tufikie maombi ya toba ya kitaifa. Kama rais hajaitisha maombi ya toba ya kitaifa, mimi nimeitisha kwamba Tanzania itubu, taifa litubu, na rais yupo anasikia, na mawaziri mnasikia, na wabunge mnasikia, na hamtaki kutoka, basi na maaskofu mpo, okay, basi tuseme nchi haina dini, lakini nchi ina Mungu. Kumbuka taifa linaongozwa na Mungu. Mawaziri mmoja mmoja, mna madhehebu, mna dini zenu, kuna mahali mnaenda kuabudu. Wabunge mmoja mmoja, mna mahali mnaenda kuabudu, kuna mahali mnajihudhurisha, mnafahamu juu ya Mungu. Hakuna asiyejua Mungu. Mashehe mnajua kuhusu Mungu. Hakuna shehe asiyejua kuhusu Mungu kwamba Mungu alizifanya mbingu na nchi. Nani ajui kitabu cha Mwanzo kwamba ni kitabu cha Mungu? Ni nani asiyejua? Mahakamani Mahakama haijui kuna Mungu. Kwa nini tunaapa kwa Qur'ani kuna msahafu pale, na tunaapa kwa Biblia? Kwa nini kunashika Biblia tukiwa mahakamani au tunashika Qur'ani? Kwa nini? Ni vitabu vitakatifu, vitabu vya Mungu. Kwa hiyo kwa sura hiyo sasa usinihoji kwamba Wakristo waseme wa Qur'ani sio takatifu. Ni takatifu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo usiingie ndani kunikorofisha. Wala usioji Mwalimu Tengwa anazungumza nini hapa. Usiingie hivyo. Kumbuka kila kitu ni safi kwa mtu aliye safi kwa hicho kitu. Na wewe unaweza kuwa mchafu kwa ndugu yako tu kula nyama, wewe huli nyama ukakwazika, na ndugu yako akawa na dhambi kwa sababu ya kula nyama mbele yako. Kumbuka kila tendo lisilofanyika kwa imani ni dhambi. Kwa hiyo usimhukumu mtu kwa sababu ya mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninatoa taarifa hii na maelekezo haya ili taifa lipate kunisikia, ulimwengu mzima upate kunisikia, magrupu mbalimbali ya wanamaombi mpate kunisikia, kila mtu mwenye mwili apate kunielewa. Narudia tena. Sasa kama tunaamini kwamba serikali haina dini, lakini tujue ya kwamba mtu mmoja mmoja ana dini yake na mtu mmoja mmoja ndio kiongozi. Kwa hiyo kiongozi kuna dini anatokea. Lazima ajue sasa kumheshimisha Mungu aliye kwenye dini yake, kwenye hicho kitu alichopewa na Mungu. Kwa hiyo usijiondoe akili kwamba Mungu hayupo kwenye nchi. Mungu yupo kwenye nchi, ila wamemwasi, watu ndio wamemwasi Mungu. Sasa unapokataa kuitisha maombi ya toba ya kitaifa kuamuru watu, nyinyi maaskofu mna dhamana na watu, umoja wa makanisa, maaskofu, mwenyekiti wa umoja wa makanisa, wewe una dhamana na watu, maana yake mmekatalia watu. Hao watu sio wenu, ni watu wa Mungu. Na kama mnawadanganya, mnawaambia amani amani, hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya, hakuna amani kwa wabaya. Narudia tena, hapana amani kwa wabaya. Kwa hiyo kama nchi haijataka kuzizima na kurindima, kulia kilio cha kulingana, nikwambie hivi, tusipolia kilio cha kulingana, asomaye na afahamu, asomaye na afahamu. Unategemea Mungu afanye nini ikiwa mwanaume na mwanaume wanaingizana gesti? Unategemea na Mungu afanye nini ikiwa walimu wanabaka wanafunzi wa kiume? Unategemea Mungu afanye nini ikiwa mataifa ya watu wa Ulaya wanakuja Afrika na kununua watu kwa fedha nyingi na kufanya vijana kuwa wake zao? Wanafanya vijana wa kiume. Yaani mwanaume anamwingilia mwanaume mwenzake, anasema wewe ni mke wangu na kuoa. Na inapitishwa sheria eti ni ndoa. Unafikiri Mungu anaona nini usiku wanapokuwa wakifanya ulawiti? Unafikiri Mungu anaona wapi? Macho ya Mungu unafikiri yanaangalia vipi? Dunia inaitazamaje? Ndio maana Mungu akasema nitaachilia mapigo juu ya dunia. Kila nchi italia, kila nchi itaomboleza. Na mimi napenda kuambia ndugu zangu katika Bwana, mlio pamoja nami na msiokuwa pamoja nami, napenda kuambia kama tusipojitokeza kulia kilio cha kulingana, hakika yake ninayoyasema yatatokea, yatatukia. Kumbuka Nuhu aliambiwa kujenga safina miaka 120, alijenga safina. Kwa hiyo waliodharau mbona yatokee, watajua tu kwamba yuko nabii katika nchi. Mtajua tu yuko nabii wa Bwana katika taifa. Mtajua. Mtajua. Napenda kuambia huu sio wakati rafiki. Kama msipojitokeza kwa ajili ya kongamano kulia maombi ya kitaifa, kumbuka maagizo Mungu aliyonipa, kupiga kelele nchi nzima, misingi ya madhabahu ianguke. Jambo la pili, kusimama mahali palipobomoka na kulitengeneza boma, yaani kulia kilio, yaani kufanya toba ya matengenezo, toba ya matengenezo, kugeuka misingi. Ikiwa misingi imeharibika, ile Zaburi ya 11, mwenye haki atafanya nini? Toba ya matengenezo Bwana. Jambo la tatu, kilio kilingane. Sasa hili jambo la tatu, baadhi ya watu wengi wakisema, oh, mtumishi, twende tu tukalie. Nikasema hakika yake Bwana hayumo kati yenu. Mnaweza mkaandaa maombi ya toba ya kitaifa, alafu watu wasijitokeze, mkasema ni toba. Hiyo sio toba. Unajua kwa nini Mungu alisikia Tanzania wakati wa yule rais aliyekuwepo, aliyekuwa madarakani, Mungu akamchukua akafa? Unajua ni kwa nini Mungu alisamehe Tanzania hata ikawa ni ukombozi wakati ule wa corona? Ni kwa sababu kilio kililingana. Tulikusanyika Tukalia kilio cha kulingana. Lakini tulilia kilio cha kulingana, tatizo limeingia. Unajua sasa hivi kilio hakilingani kwa sababu bado mapigo hayajaanza. Waliopigwa kidogo kidogo, kuna maeneo fulani fulani tu wachache ndio ya mambo yanaanza. Lakini niliwaambia wakati wa corona, kabla corona haijaingia, before 2 years, kabla ya miaka miwili corona kuingia, nilisema kuna magonjwa yanakwenda kuingia juu ya nchi na dunia itaomboleza, kila nchi italia. Kuna ugonjwa unakuja. Unajua watu hawakunisikia. Nakumbuka wakati huo nilikuwa mkoa wa Mwanza, nilisambaza barua kwa wakuu wa wilaya, kwa wakuu wa mikoa kwamba tuandae wasapo waweze tuweze kuandaa kongamano la maombi na watu wajitokeze kusapoti kongamano la maombi, kila mkoa ufanye kongamano. Unajua mambo yaliyonipata wakati nafanya kampeni hiyo tukiwa na timu yangu kuitisha toba ya kitaifa. Watu wakasema acha mambo yako, acha kudanganya watu bana, magonjwa kitu gani? Ugonjwa gani unaokuja juu ya dunia? Watu hawakuelewa. Lakini Mungu akaniambia nyamaza, kwa kuwa umekataa, nyamaza. Nikanyamaza. Kwa hiyo ugonjwa ulipoingia, baadhi ya watu wakaanza kunifuata, mtumishi, ulioyatabiri yametimia, ule ugonjwa unaitwa corona umeingia. Nikasema kila mtu aililie nafsi yake, kila mtu akae na familia yake. Nchi zingine zikaanza kutangaza lockdown. Tanzania wakaanza kuwa, tukifungiwa sisi tutakuwa wageni wa nani? Tutaenda wapi? Corona inaingia mjini, corona inaingia mashambani, kwenye daladala, kwenye nyumba za ibada. Wachungaji wakahaa, makanisa yakafungwa. Mungu akamuinua rais akasema, wachungaji, kwa nini mnafunga makanisa? Kwa nini mnafunga makanisa? Kwa nini mnazuia? Baadaye tulie, nyinyi mnafunga makanisa. Angalia rais wa namna ile anayeitisha maombi ya toba, wachungaji ambao wamepewa dhamana kusimama na madhabahu wanalia, alafu rais ambaye si mchungaji, sio askofu, anaigiwa na moyo wa Mungu kuitisha maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliponiambia pia wakati huu, iko miaka 7 ya tabu inakuja juu ya dunia. Iko miaka 7 ya tabu inakuja juu ya dunia. Mungu akanambia iambie dunia, iambie mataifa. Na Mungu akanipa listi ya mataifa yatakayoanza kupigwa. Nikasema juu ya Uturuki, nikasema juu ya nchi ya Brazil, alafu nikasema juu ya nchi ya India, nchi za Uarabuni, falme za Kiarabu, bara la Amerika, bara la Ulaya, nchi za Afrika. Nikazitaja Tanzania, Malawi, Uganda, Kenya, nchi za Kongo, South Africa, nchi zitakazopita kwenye hali ngumu. Bwana akanambia hakuna nchi itakayopata relief, ila Tanzania nimeichagua, ni nchi yangu ya agano. Ikiwa Watanzania watasimama kuomba toba na kuomba rehema, nitaiponya dunia kwa ajili ya Tanzania, na nitaiacha baadhi ya miji ya makimbilio kwa ajili ya watu wangu walioko Tanzania na walioko kwenye mataifa mbalimbali. Lakini pamoja na kuzunguka, pamoja na kupiga kelele, pamoja na gharama kubwa ambazo ni sadaka zimetoka nyingi kwa ajili ya kuzunguka kila mahali, lakini watu hawataki kutoka. Watu wamejifungia, maaskofu wamejifungia. Hivi tunavyoongea kuna makanisa yanaendelea kusema ubarikiwe, pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka, ubarikiwe na Bwana. Wakati unawezaje kubarikiwa na Bwana wakati wa shida namna hii? Unawezaje kusema pokea baraka yako wakati wa matetemeko ya nchi, wakati wa maafa, wakati wa njaa, wakati wa maangamizi? Njaa inakuja juu ya taifa, maangamizi yanakuja juu ya taifa. Unawezaje kusema pokea baraka wakati wa taarifa ya Mungu inasema toba juu ya taifa? Kwa nini wengine wanasema toba, wengine wanasema amani, amani? Unaona jinsi ilivyo tatizo. Mungu anaiambia Yerusalemu, Yesu anasema ole wako Yerusalemu, ole wako Betsaida, ole wako Korazini, ole wako. Anaiambia Yerusalemu, ni mara ngapi nimetaka kukusanya kama vile kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini umekataa, hukukubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapenda kuambia kwamba hatuwezi kuinuka tena sasa hivi kwamba tunakwenda kwenye kongamano tarehe ya leo, wakati ile tarehe hamkwenda sawasawa na wakati wa Bwana. Naomba ukumbuke kile kisa cha kitabu cha Hesabu ile sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 20 ukienda mpaka ule mstari wa 36. Ukienda kule mbele utaona namna ambavyo wale watu waliokuwa wameleta habari mbaya za mkutano kwenye mkutano walipoenda kupeleza nchi ya Kanaani, wale watu 10, ukiachia mbali Joshua na Kalebu waliotoa habari njema. Wale watu ukiangalia maandiko yanasema wale watu ambao waliwaambia watu habari mbaya za ile nchi, Mungu aliwaua. Wale watu 10 Mungu aliwaua. Maana yake wale mabalozi Wale vichwa vya kabila 10 Mungu aliwaua. Alipowaua ndipo mkutano waliokuwa wanataka kuwapiga Joshua na Kalebu kwa mawe wakastuka. Maandiko yananiambia kwamba walipoona wale watu wamekufa, wakalia, wakapanda mlimani, wakaomboleza. Wakasema, Mungu, tuko hapa tunaomba toba. Wakalia maombolezo makuu. Alafu wakasema, hakika yake tutakwenda kuitamalaki hiyo nchi na tutaenda kupigana vita juu ya Negebu. Bwana akamwambia Musa, waambie mimi Mungu simo kati yao. Angalia, Mungu anawaambia watu walio kwenye toba simo katikati yao. Kwa nini? Wako kwenye toba lakini wamechelewa. Ni magrupu mbalimbali mangapi ambayo yamechelewa kutoa michango yao? Mengine yamewakilisha tarehe ya jana. Wengine wana kamati zingine zimewakilisha michango yao tarehe 25, mengine tarehe 20, ingine tarehe 22. Wakati gharama zilipaswa kulipwa tarehe 15. Watu wa uwanja walituambia tuwape fedha tarehe 15. Wakati tarehe 15 kulikuwa na 180,000 tarehe 15. Alafu ndio inaombwa pesa kwa ajili ya kupeleka kulipia viwanja. Wengine wakataka kwamba ni wakati wa mvua tuweke mahema, wenye mahema wakasema mtulipe advance, advance hakuna. Pesa hakuna. Sasa tunakuja kuanza kushtuka kutoa michango tukiwa tuko nje ya muda. Mungu akanambia, ondoka juu ya mji huu, nataka kuupiga. Wala usiombe rehema, kwa sababu wamekataa kuitika kilio cha kulingana. Wameitika watu 10, wameitika watu 20, wameitika watu 50, wameitika watu 100. Sio nia ya Mungu kuitika watu 100. Mungu anataka taifa liinuke. Mungu anataka mkoa uinuke. Mungu anataka Dar es Salaam iinuke. Itengwe siku moja kwa ajili ya maombi kuanzia asubuhi hata jioni. Mungu anataka serikali iinuke na kuachilia viwanja na kusema tunakwenda pale uwanja wa Uhuru kulia kama taifa. Mungu anataka maaskofu wainuke, watoke kwenye viti vyao, watoke mahekaluni, watoke huko, waseme tunaitika kwenda kulia toba. Tunakwenda kulia toba. Mungu, tumekutenda dhambi, tumeacha makusudi yako, tumeacha madhabahu yako, tumefukiza uvumba wa miungu migeni, tumewafukuzia watu mafuta na chumvi, tukawaambia ndio miungu yao itakayowaokoa badala ya jina la Yesu Kristo. Tumewaambia watu juu ya chumvi na mafuta kwamba ndio miungu yao. Tumewaambia watu juu ya vitambaa ndio miungu yao. Tukawaondolea watu kwamba Mungu wa mbinguni anayeokoa kupitia jina la Yesu ndiye Mungu wetu. Tukamsahau Mungu. Wanaume wamekataa kuoa wanawake, wamekwenda kuoa wanaume wenzao. Tunamwambia Mungu tusamee. Watu wamekwenda kuoa wanaume, wamekwenda kuoa wanaume wenzao. Oh, ulawiti umeingia mjini, ulawiti umeingia vijijini, ulawiti umeingia mashambani. Tunamwambia Mungu tunaomba toba. Sasa tutaendaje kuomba toba watu wachache wakati Mungu amesema nataka kilio kilingane? Hauoni kwamba tuko nje ya muda? Sasa mnapong'ang'aniza kwamba tuende tu tukalie, mkalie wapi? Hatuwezi kwenda kwa sababu sisi tulioitika kwenda tumeshaitika. Wale ambao hawajaitika, Mungu anataka wale ambao hawajaitika walie. Kumbuka kilio kilingane. Mfalme wa Ninawi alifunga mpaka wanyama vinywa vyao. Hawakwenda kula, hawakwenda machungani, ng'ombe hazikwenda machungani, mbuzi hazikwenda machungani, kondoo hazikwenda machungani. Ikiwa kuna maadhimisho ya siku ya uhuru, kuna maadhimisho ya siku za kuwakumbuka marais waliofariki katika nchi hii, kuna siku zao. Kwa nini hakuna siku ya toba ya kitaifa? Kwa nini hakuna siku ya kulia mbele za Mungu ili kumlingana Mungu? Hata kama kila mmoja atalia kwa dini yake, lakini lazima kilio kilingane. Haya ndiyo maelekezo aliyonipa Bwana. Sasa usije ukasababisha ghadhabu ya Mungu. Angalia, hawa watu wakapanda mlimani, wakaenda kulia maombi ya toba na maombi ya kilio, wakapanda mlimani. Wakati wanalia, Mungu akamwambia Musa, waambie watu hawa Bwana amewakasirikia. Angalia, tusije tukaenda kinyume cha kusudi la Mungu na wakati Mungu aliyouamuru, alafu Mungu akatukasirikia tukiwa kwenye toba. Unaweza, iko hatari ya kwenda uwanjani kulia toba, lakini umekasirikiwa na Mungu. Iko hatari ya kulia kilio cha toba, lakini umekasirikiwa na Mungu. Maana yake uko nje ya wakati. Na unaweza ukaenda eneo ambalo Mungu hakulichagua, maana lazima twende mahali ambapo Bwana amepachagua ili tukalie wote hapo. Kwa hiyo naomba ndugu zangu mlio kwenye magrupu mbalimbali ya maombi mnaonipata kupitia Tengwa TV, tusikurupuke. Tusikurupuke. Niliwaambia siku ya jana wale wanakamati wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya wanamaombi tuliokuwa nao na watumishi wa Mungu, wachungaji mbalimbali tuliokuwa nao mahali pale, nikawaambia juu ya mambo haya na kisa hiki ambacho kiliwapata wana wa Israeli wakati wa Musa.
Hawa watu wakaenda mahali ambapo Mungu hajapachagua. Mara ya kwanza walikataa, wakasema hatuwezi kuitamalaki nchi. Sasa baada ya watu kufa wakapata hofu. Kwa hiyo wakaenda kwenye maombi ya toba wakiwa na hofu. Ile hofu ilikuwa ni ya kibinadamu, sio hofu ya Mungu. Maana hofu ya Mungu inaleta toba, lakini huzuni iliyo kwa jinsi ya kibinadamu huleta majuto. Bwana Yesu asifiwe. Huleta majuto. Huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu ndio huleta toba. Kwa hiyo wale watu walipoona wenzao, wale vichwa, wale viongozi, wale mabalozi wamekufa, vichwa vya makabila wamekufa, ndio wakastuka. Sasa wakastuka bila kufuata utaratibu wa Mungu. Okay, tumestuka, tumeanza kutoa michango. Basi to buy time. Nikawaambia siku ya jana, tunahitaji kwenda kupata maelekezo. Na mimi niende mbele za Mungu nikae kimya, nipate maelekezo ya Bwana. Siwezi kusema bila Bwana kunipa neno kinywani mwangu. Mimi sio kama wahubiri wengine mliowazoea. Mimi mpaka nisikie kwa Bwana. Kama sijasikia kwa Bwana nitabaki kimya. Nikisikia kwa Bwana napata maelekezo. Ndio maana juzi Mungu akaniuliza maswali matatu na nikayaachilia kwenu. Mungu akaniuliza matatu. Kuna biashara gani katikati ya toba ya kitaifa? Kuna biashara gani? Wako, ina maana Tanzania hii hakuna watu wenye kutoa viwanja, hakuna watu wenye kutoa mahema, hakuna watu wenye kutoa magari. Tufunge bendera, tugawe vipeperushi, tuzunguke miji Tanzania nzima, tuzunguke kila mahali. Hakuna watu wenye kutoa kosta au mabasi makubwa ili tuweke vijana humo ndani wavae sare, tuwavalishe t-shirt zimeandikwa kataa ushoga, kataa madhabahu za mashetani, kataa, kataa, kataa ulawiti katika nchi, kataa madhabahu za mapepo, kataa nguvu za Freemason, kataa. Tuambie toba ya kitaifa, toba, tuandike t-shirt mgongoni, toba ya kitaifa, na wavae bendera, toba ya kitaifa, tunalia toba ya kitaifa, wagawe vipeperushi. Ina maana hakuna watu wenye mabasi, hakuna watu wenye kosta. Kwa nini mnakatalia magari yenu? Tuna gari dogo la kubeba watu wanne tu, lakini wana maombi, tuko timu kubwa, tunaweza kwenda kila mkoa, tukaenda kila mahali tukalia. Tuna uwezo wa kuzunguka hii mkoa wa Dar es Salaam mzima kwa siku moja na viunga vyake, Temeke, Ubungo, Mbagala, Kigamboni, Kinondoni, Ilala mpaka Bunju, mpaka Bagamoyo. Tunaweza kuzunguka kwa siku moja, lakini kama tutakuwa na ruhusa ye pamoja na serikali ikatuachilia kibali kwa ajili ya kufanya namna hiyo, kwa nini haitaki kuinuka serikali? Kwa nini wakuu wa mikoa hamtaki kuinuka? Kwa nini wachungaji hamtaki kuinuka? Kwa nini maaskofu hamtaki kuinuka? Kwa nini viongozi wa dini hamtaki kuinuka? Kwa nini mashehe hamtaki kuinuka? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima tulie kilio cha kulingana, tukatae. Lazima tuikatae, tukatae ushoga usiingie mjini. Japo umeshaingia, lakini lazima tukatae ushoga usiingie Tanzania. Ushoga usisainiwe Tanzania. Lazima tukatae. Ziko kampeni za chini kwa chini, Mungu alinionyesha. Japo kuwa matamko yanatoka, lakini chini kwa chini kuna vitu vinaendelea. Ni nani atainuka kulia kilio? Ni nani atainuka kutuhurumia? Sio kwamba watu hawana fedha, wanazo. Sio kwamba watu hawana magari, wanayo. Sio kwamba watu hawana mahema, maana mahema hayo yanakodishwa, maana yake ni ya mtu. Kwani wewe unashindwa kutoa mahema kwa siku moja tu? Hata kama yatakugharimu milioni 5, hata kama yatagharimu milioni 10, umeshindwa kutoa. Maana yake ni kitu ambacho, kumbuka, toba ndio kitu pekee kinachoweza kumleta Mungu katikati ya watu. Kama Mungu tusipolia kilio cha toba, Mungu atelemke katikati ya Tanzania. Nataka kuambia hatari iko mbele yetu ndani ya miaka 7, 2023 mpaka 2030. Iko hatari katika miaka 7 iliyo mbele yetu. Iko hatari kwa miaka hii, miaka 7 iliyo mbele yetu. Dunia itapita katika wakati mgumu kwa miaka 7, ambao ni wakati ambao haujawahi kutokea katika nchi, katika taifa lolote katika dunia hii tangu imeumbwa. Mungu akaniambia shida inakuja juu ya dunia kuliko wakati wowote ambao haujawahi kutokea. Dunia inakwenda kupita katika wakati mgumu kuliko wakati wowote tangu dunia imekuwepo. Haya ndio asemayo Roho wa Bwana. Kwa hiyo natangaza maombi ya siku 14. Kwa sababu hiyo sasa tunaingia kwenye maombi ya siku 14. Wana maombi mlioko mikoa mbalimbali, tunaingia maombi ya kufunga siku 14, na tutakuwa tuna kula chakula kidogo chepesi jioni. Tunakula chakula kidogo jioni, na uweza kula mkate, mkala siagi kidogo, na ukapata na maziwa kwa ajili ya tumbo lako kwa wakati wa jioni. Asubuhi unafunga na mchana unafunga, jioni tutakuwa tunakula kwa muda wa siku 14. Na haya maombi yataanza siku ya Jumatatu. Haya maombi yataanza siku ya Jumatatu. Kumbuka leo ni Jumamosi tarehe 29.
Jumapili itakuwa tarehe 30 ya mwezi wa 4. Jumatatu itakuwa ni tarehe 1. Jumatatu itakuwa ni tarehe 1. Kwa hiyo tutaanza maombi haya siku ya Jumatatu ya kufunga siku 14. Tarehe 1 na tutaitisha tarehe 14. Ndio Mungu aliponipa maelekezo haya, akaniambia waambie watu wana grupu mbalimbali katika mikoa iliyoko Tanzania na walio nje ya nchi ya Tanzania, walioko Kenya, Uganda, Malawi, walioko Burundi, Rwanda, walioko Kongo, wanaoungana na sisi kupitia Tengwa TV, walioko Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi, walioko Amerika, walioko kila mahali katika mabara tofauti tofauti, wanaweza kuungana na sisi katika maombi ya siku 14. Haya maombi tunaomba nini? Tunakwenda kuomba kuamsha roho za watu kabla Bwana hajaikasirikia nchi. Ni maombi ya kwenda kupata kibali kwa Bwana, kwa sababu hatukufanya kwa wakati ulioamriwa kulia toba. Kumbuka Mungu aliagiza tarehe 29. Tarehe 29 imekwisha kutupita na hatujalia kilio cha kulingana. Kwa hiyo tunakwenda kuomba rehema kwa Mungu, Mungu atupe nafasi nyingine. Tunamwambia Bwana usitukasirikie, utupe nafasi nyingine tena. Kwa hiyo tutakuwa na maombi ya siku 14, tutafungua siku ya tarehe 15 asubuhi. Tutafungua tarehe 15 asubuhi, na tarehe 15 hiyo asubuhi nitatoa maelekezo tarehe 14 kwa ajili ya maelekezo ya tarehe 15 tutakapofungua. Ili tutakapofungua tu moja kwa moja tunaingia kwenye kile Mungu alichotuelekeza, na majawabu Mungu atakayotupa ndiyo tutakayoyaleta. Majawabu Mungu atakayotupa ndiyo tutakayoyaleta. Kumbuka wale wana wa Israeli waliopanda wakakataa kumsikia Musa. Biblia inasema Musa akawaambia, Bwana hayumo kati yenu, acheni kwenda mlimani kuomba, wala msiomboleze. Waliomboleza maombolezo makuu, lakini wakamkataa Musa. Wakamwambia, sisi tutakwenda kupigana. Basi walipokwenda kupigana na Waamaleki, Biblia inasema walipigwa watu wengi sana, walikufa. Waamaleki wakawapiga wana wa Israeli. Baada ya hapo habari ikaishia hapo. Wale watu hawakupelekwa Kanaani tena. Ndipo ghadhabu ya Mungu ikawaambia, mtazunguka miaka 40 katika jangwa hili. Na utaona baadaye Kalebu na Joshua ndio wanaingia. Kalebu na Joshua ndio wanaingia katika nchi ya Kanaani. Hata Musa mwenyewe baadaye alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Naye baadaye alikataliwa asiingie. Kwa hiyo hatuwezi kwenda namna hiyo na sisi tukakataliwa tukajipangia tarehe yetu. Lazima tukaombe kwa Mungu nafasi. Ndio maana ya maombi haya. Tunaenda kwa Mungu kuuliza kwa Bwana, Bwana, je, Tanzania ikiwa imekataa ni nini kifanyike sasa? Je, Mungu, tulie kilio cha aina gani? Umesema kilio kilingane, lakini ni aina gani ya kilio ambacho utafanya Tanzania isamehewe? Ni aina gani ya toba? Tunaweza tukalia toba ya kutembea kwa miguu tumeweka mikono kichwani. Tunaweza tukalia toba tumevua viatu vyetu tukatembea. Tunaweza tukalia toba tumekaa uwanjani mvua inatunyeshea. Tunaweza tukalia toba jua linatuwakia vichwani mwetu na watoto wetu, tukalia toba. Ni toba ya aina gani? Lazima tuulize kwa Bwana. Je, Mungu, tupe tarehe tena ya kuandaa kongamano la maombi ya toba ikiwa hatukujiandaa sawasawa katika wakati wa kwanza. Tunaomba second selection. Mungu, tupe tena uchaguo wa pili, tupe chaguo la pili tena, tupe second chance. Tuombe second chance kwa Bwana. Tuombe nafasi nyingine ya pili kwa Bwana. Hatuwezi kukurupuka tu tukapanga tarehe kibinadamu. Hatuwezi kukurupuka tu tukaandaa kongamano kibinadamu. Kumbuka, lazima kilio kilingane na ni toba ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 1 mpaka tarehe 14 na tutafungua tarehe 15. Maombi yetu yatakuwa ni ya kufunga asubuhi na mchana, tutakuwa tunakula jioni. Na kumbuka wakati ule wa Daniel anasema nami nikaingia mbele za Bwana nikaungama juu ya mlima mtakatifu na juu ya taifa langu la Israeli na juu ya mlima mtakatifu wa Bwana. Anasema nilipokuwa nikilia na kuomba na kuziungama dhambi zangu na dhambi za watu wangu na taifa langu na mlima mtakatifu. Danieli, kumbuka, alijenga madhabahu na akaweka dhabihu, na lakini malaika alishuka wakati wa dhabihu ya jioni, ndipo akaja kwa Daniel. Ndugu zangu watakatifu pendwao na Bwana, lazima tulie maombi. Anasema Danieli, sikula kitu kitamu, kitu kitamu hakikuingia kinywani mwangu, wala nyama.
Kwa hiyo tunaweza na sisi tukaiga mfano katika kufunga kwetu. Wale ambao hamwezi kufunga siku masaa 12, basi unaweza ukajiwekea tu taratibu, ukawa unapata hata uji kidogo asubuhi kwa ajili ya tumbo lako, na ukapata na maziwa fresh mchana kwa ajili ya tumbo lako, lakini ukawa unaacha kula chakula kigumu. Afu jioni ukapata chakula chako, ukapata slice yako kidogo na siagi, kula kwa ajili ya kulainisha, alafu ukapata na aidha uji au maziwa kidogo. Basi tukaenda namna hiyo kwa muda wa siku 14. Ni maombi ya muda mrefu. Kwa hiyo usiache kula kitu kabisa, kwa sababu ni maombi ya muda mrefu. Afya yako ni muhimu pia kwa ajili ya kuishi muda mrefu, ili usimame kwa ajili ya kazi, maana inakuhusu wewe. Simama, kazi inakuhusu wewe. Lazima uwe na nguvu. Na wengine mmeajiriwa huko na serikali na kampuni mbalimbali, lazima muende kazini, na taasisi mbalimbali mmeajiriwa, lazima muende kazini. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na maombi hayo, twende hasa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu mlioko mkoa wa Dar es Salaam, napenda kuwasisitiza jinsi ya kujitoa. Jitoweni kwa kina, michango yetu inaendelea. Na namba yetu ya sadaka ambayo utachangia, kuna namba hapo zipo za kuchangia sadaka. Wale mnaotupata kupitia Tengwa TV, kuna namba za kuchangia sadaka yako. Lakini pia kuna namba maalum ya sadaka ya kongamano. Kumbuka kuna sadaka aina mbili. Kuna sadaka ya kongamano ambalo sadaka hizo zina michango hiyo inaendelea, na kuna namba ya mhasibu itawekwa hapo utaiona. Lakini pia kuna namba ambazo mmekuwa mkichangia sadaka za ziara ya kampeni ya maombi ya toba ya kitaifa kuzunguka mikoa yote ya Tanzania. Hiyo inaendelea huku tukiwa tumefunga, mimi na vijana wangu na wamama tulio nao na wababa tulio nao, tunazunguka kwenye maombi ya toba ya kitaifa. Bado hatujaimaliza Tanzania. Sasa tunataka tuelekee kaskazini, kwa mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, tunakwenda Serengeti, Mara, tunakwenda mpaka Mwanza na Bukoba huko Kagera, tunazunguka kwenda mikoa mingine ya kati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tutaendelea hiyo. Kwa hiyo sadaka yako itakuwa, wale ambao mtaendelea kutoa sadaka kwa ajili ya kongamano, utatenganisha hii sadaka ya kongamano, alafu utasema hii sadaka kwa ajili ya kampeni ya matembezi ya toba ya kitaifa ya kuzunguka mkoa kwa mkoa, kukanyaga madhabahu za mashetani zilizo katika mikoa ya Tanzania, kwenda kuziangusha hizo madhabahu. Kwa hiyo kuna namba tutaziweka sawa sawa hapo kwenye magrupu mbalimbali. Namba ile ya kuchangia sadaka ya kongamano ambalo tunahitaji kuomba kibali kwa Bwana. Kumbuka hilo kongamano lazima lifanyike, la kitaifa lazima lifanyike, lakini hatuwezi kulitangaza tarehe yake leo, hatutatangaza leo mpaka hapo tutakapokwisha kumaliza maombi ya siku 14. Mungu atakachotuambia ndipo tutakapotangaza tarehe nyingine Bwana atakayotupa. Tutatangaza tarehe. Wengine sio waelewa, narudia tena, tarehe ya kongamano itatangazwa baada ya maombi ya siku 14. Alafu baada ya maombi ya siku 14 tutakapotangaza tarehe ya kongamano la kitaifa, sasa michango inaendelea kuanzia leo hii, yani bado inaendelea, usikatishe mchango wako, endelea kutuma kwenye kamati. Mhasibu atazipokea hizo sadaka na atazihifadhi benki. Tunaendelea kufanya maandalizi hayo kidogo kidogo, huku tunaomba kwa Bwana tarehe atupe nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yenu, najua mmenielewa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Sante kwa ajili ya taifa hili, kwa sababu watu wako wapo wengi katika taifa hili, na taifa hili ni nchi ya agano. Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, na tunaomba nafasi nyingine tena juu ya taifa hili. Tunaomba nafasi nyingine juu ya toba, na kama ulivyonielekeza maombi ya siku 14, Mungu, nimekwisha kuambia watu wako, tutakapoingia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 5, siku ya Mei Mosi, sisi tutaingia katika maombi ya toba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 14, na tutafungua tarehe 15. Haya ni mapatano tuliyoyaweka, ee Bwana. Baba, nakushukuru kwa upendo wako. Wajalie watu wako kuwa na moyo wa kuitika. Wajalie watu wako kuwa na moyo wa kuitika. Wajalie watoto wako kuwa na moyo wa kuitika. Mikoa yote ya Tanzania ikaitike katika jina la Yesu. Mikoa yote ya Tanzania ikaitike, ikaitike juu ya hili kongamano, ikaitike juu ya kilio cha toba, ikaitike juu ya Tanzania, ikaitike juu ya Tanzania kulia, ili tusije tukaanguka kwenye ghadhabu yako, ili tusije tukaangukia kwenye ghadhabu yako. Tusamee e Bwana.
Bwana, tunajiandaa kuingia kwenye nafasi ya pili tena mbele zako. Tupe kibali cha kuingia mbele yako, tupe kibali cha kuingia kwenye kufunga, tupe kibali cha kuingia kwenye kuomba. Tutakapoomba Mungu, maombi yetu yakakubaliwe na wewe. Tutakapotoa sadaka zetu Baba, sadaka zetu zikakubaliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Zikakubaliwe sadaka zetu, zikakubaliwe sadaka zetu, yakakubaliwe na maombi yetu, kukakubaliwe na fasting yetu, kukakubaliwe kufunga kwetu. Tusaidie Mungu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Muwe na wakati mwema. Shalom, shalom.